Wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen wamekiri kuishambulia meli ya Kigiriki katika kile kinachoonekana kwa ongezeko la mzozo wa kijeshi kati ya Israel na wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen. Sasa mashambulizi ya meli za mizigo imekuwa ni jambo la kawaida katika maeneo ya bahari ya Sham. Wamekiri kuishambulia meli ya mizigo inayopeperusha bendera ya Liberia, lakini inamilikiwa na makampuni ya kutoka nchini Ugiriki. Meli hiyo ya sasa imezama katika bahari ya Sham baada ya kushambuliwa kwa kutumia boti ndogo zilizojaa mabomu na makombora. Wafanyakazi wake 22 waliokolewa baada ya kuitelekeza meli hiyo inayoitwa Magic Seas. Maafisa wa ulinzi wa meli ya Uingereza wamesema shambulizi hilo lilitokea siku ya Jumapili na kwamba meli hiyo ilivamiwa kwa risasi na mabomu ya kurushwa kwa roketi kabla ya kushambuliwa na mabomu ya mitumbwi ya kasi. Kampuni ya usalama ya Ambrey imethibitisha kuwa boti hizo mbili zilijaa mabomu ziligonga meli hiyo, huku nyingine mbili zikiharibiwa na walinzi waliokuwa ndani ya meli. Kulengwa kwa bandari ya Hudeida ni moja kati ya sababu zinazofanya wapiganaji wa Kihouthi kulenga meli ambazo zinadaiwa kubeba mizigo ambayo inaambatana na watu wa Israel. Hali hii imechochea Israel kufanya mashambulizi ya anga mapema siku ya Jumatatu yaliyolenga bandari na miundombinu inayodhibitiwa na wapiganaji wa Kihouthi huko Hudeida, Ras Isa na Salif. Jeshi la Israel limedai kuwa bandari hizo zinatumiwa na Wahouthi kupokea silaha kutoka Iran kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya Israel. Msemaji wa jeshi la Kihouthi Brigedia Jenerali Yahya Saree amedai kuwa vikosi vyao vya anga vilifanikiwa kuzikabili ndege za Israel ingawa hakutoa ushahidi. Wahouthi walijibu kwa mashambulizi ya makombora na drone. Wamerusha makombora 11 kuelekea Israel. Saree amesema hatua hiyo ilikuwa ni jibu kwa uchokozi wa Israel na kuonyesha mshikamano na watu wa Palestina. Zaidi, Jenerali Saree anasema tuko tayari kwa mapambano ya muda mrefu kukabiliana na majaribio ya kuvunja mzingiro wa bahari uliowekwa kwa vikosi vyetu dhidi ya maadui katika kuwaunga mkono watu wa Gaza. Hata hivyo, kushindwa kwa jeshi la Israel kuyazuia makombora ya Wahouthi ni miongoni mwa taarifa zilizotolewa na wapiganaji hao. Jeshi la Israel lilisema kuwa lilijaribu kuyazuia makombora hayo ya Wahouthi, lakini alionekana kufikia malengo yao, ingawa hakuna ripoti za majeruhi hadi sasa. Hili linajiri wakati Israel inazidi kufanya mashambulizi peke yake dhidi ya wapiganaji hao, tofauti na awali waliposhirikiana na Marekani. Mnamo Aprili, Marekani ilishambulia bandari hizo na kuua watu 74, lakini kwa sasa Israel imechukua jukumu hilo pekee. Kutokana na taarifa iliyotolewa na shirika la habari la DW, waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz alisema Israel haitovumilia mashambulizi yoyote na kuonya kuwa Wahouthi wataendelea kubeba gharama kubwa kwa vitendo vyao. Shambulizi dhidi ya meli za Magic Seas limetokea kilomita 100 kusini magharibi mwa Hudeida katika eneo linalodhibitiwa na Wahouthi. Meli hiyo ilikuwa njiani kuelekea katika mfereji wa Suez nchini Misri, na ujumbe wa kijeshi wa Umoja wa Ulaya katika operesheni ya Atalanta ulisema kuwa mabaharia 22 walikuwa ndani ya meli hiyo, wote waliokolewa salama na meli nyingine iliyokuwa ikipita karibu. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya Novemba 2023 na Januari mwaka 2025, Wahouthi wa Yemen walishambulia zaidi ya meli 100 za kibiashara, wakazamisha mbili na kuua mabaharia wanne. Licha ya kushuka kwa shughuli za usafirishaji katika bahari ya Shamu, hali imeanza kurejea taratibu katika wiki za hivi karibuni. Mashambulizi haya yanajiri wakati hali ya Mashariki ya Kati inazidi kuwa tete, huku mchakato wa amani kati ya Israel na Hamas ukiwa katika hatihati na Iran nayo ikitathmini iwapo itarejea kwenye mazungumzo kuhusu mpango wake wa nyuklia baada ya kushambuliwa na Marekani. Waangalizi wanaonya kuwa mgogoro huu unaweza kuvuruga zaidi biashara za kimataifa na kuibua mashambulizi mapya ya kisasi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.